Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu. Matokeo ya maisha yako yapatikana ngomeni.
Leo tutakuwa tunaangalia karama moja inaitwa karama ya uaminifu.
Amen.
Miongoni mwa zile karama tisa ambazo mwanadamu anaumbwa nazo katika tumbo la mama yake.
Amina. Amen.
Kitabu cha Isaya sura 49 na mstari wa 7. Ninasoma kwa jina la Yesu. Bwana mkombozi wa Israeli,
Bwana mkombozi wa Israeli, mtakatifu wake, ndiyo
mtakatifu wake, amwambia hivi, yeye anayedharauliwa na wanadamu,
yeye mwenye kudharauliwa na wanadamu,
yeye anayechukiwa na taifa hili,
mwenye kuchukiwa pamoja na taifa,
yeye aliye mtumishi wao watawalao,
aliye mtumishi wa wote wanaotawala.
wafalme wataona watasimama, wakuu nao watasujudu, kwa sababu ya Bwana aliye mwaminifu, mwaminifu, mtakatifu wa Israeli, aliyekuchagua.
Ehe. Ehe. Bwana aliye mtakatifu wa Israeli, aliyekuchagua.
Bwana asema hivi, wakati uliokubalika nimekujibu,
Ehe. Wakati uliokubalika nitakujibu,
na siku ya wokovu nimekusaidia,
na siku ya wokovu nimekusaidia, na mimi nitakuhifadhi,
nami nitakuhifadhi, nitakutoa uwe agano la watu,
nitakutoa uwe agano la watu,
ili kuinua nchi hii na kuwarithisha urithi uliokuwa ukiwa, kuambia waliofungwa, haya tokeni, na hao walio katika giza, inyosheni.
ili kuinua nchi hii na kuwarithisha urithi uliokuwa ukiwa. Ehe. Tokeni, Eh. Ehe.
Watajilisha katika njia, na juu ya majabali watapata malisho.
Ehe.
Mstari wa 10.
Mm.
Hawa hawataona njaa
Hawataona njaa tena,
wala hawataona kiu, hari haitawapiga wala jua, kwa maana yeye aliyewarehemu atawatangulia.
hawataona kiu. Ehe. Ehe. Atawatangulia. Piga mikono mizito kwa Bwana Yesu. Miongoni mwa karama zitamfanya Mungu akubariki ni uaminifu.
Amen.
Kwa sababu kwanza lazima ujifunze kuwa mwaminifu kwa zaka, fungu la 10 au sehemu ya 10 katika baraka Mungu anazokupa.
Amen. Amina. Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana. Zaka ni uaminifu, kuonesha uaminifu mbele za Mungu. Yesu anasema ninyi mmeniibia, mmeniibia zaka na dhabihu. Mithali anasemaje sura ya 28 na mstari wa 20? Anasema uaminifu ndio unaotengeneza baraka.
Amen.
Nimesoma pale Mithali 28 na mstari wa 20.
Amina. Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele.
Rudi tena.
Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele.
Hey. Atakuwa na nini?
Baraka.
Baraka tele. Mtu mwaminifu. Nyosha mikono, sema e Bwana Yesu, karama ulioniumba nazo, karama tisa, naomba karama ya uaminifu iwe ndani yangu, ili nipate kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
E Bwana Yesu, karama ulioniumba nazo, karama tisa, naomba karama ya uaminifu iwe ndani yangu, ili nipate kubarikiwa Amen.
Hawaitiki, wameamua kunyamaza. Mungu akupe watoto waaminifu. Mungu akupe mume mwaminifu. Mungu akupe mke mwaminifu. Mungu akupe mfanyakazi mwaminifu. Na wewe pokea upako wa uaminifu popote Mungu anapokupeleka. Watu wengi Mungu amewaponya, lakini wamerudi kwenye matatizo yao, yamewarudia kwa wao kurudi kwenye dhambi.
Yes. Amen.
Unapogeuka na kumfata Yesu, ukatubu na kuacha mabaya, usiangalie tena nyuma.
Amen.
Kaza buti, endelea mbele.
Amina.
Mitihani itakayokujia ni ya kupima uaminifu wako.
Amen.
Onesha uaminifu mbele za Mungu.
Amina.
Nani ananielewa apunge mikono yake? Nani ananielewa aseme amina ya kutosha kabisa? Mtu anapoitwa na Yesu, Cha kwanza, Mungu anamtengenezea karama ya uaminifu.
Amen. Yes. Amen.
Ya kwanza ni imani. Ufunuo sura ile ya 2 na mstari wa 19. Imani, kumwamini Yesu.
Amen.
Mwaminini Mungu mtathibitika. Waaminini manabii zake mtafanikiwa. Imani ni kuwa na uhakika.
Amen.
Ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Amina.
Imani huja kwa kusikia, na kusikia kunatokana na neno la Mungu.
Amen.
Soma pale.
Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 19, nasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Nayajua matendo yako na upendo na imani.
Nayajua matendo yako na upendo ulio nao pamoja na imani.
Imani.
Geukia jirani muulize, una imani?
Una imani?
Mwambie una uhakika?
Una uhakika?
Mungu anajifunua kwa Yohana juu ya kisiwa cha Patmo.
Amen. Amina.
Anamwambia, nayajua matendo yako ya kwamba yameshabadilika.
Amen. Amen.
Yawe mabaya yawe mazuri, Mungu anayajua.
Amen.
Nani ananielewa? Apunge mikono aseme naelewa. Gusa jirani mwambie Yesu anajua matendo yako.
Yesu anajua matendo yako.
Mwambie Bwana Yesu Kristo aliye hai
Bwana Yesu Kristo aliye hai
anayajua matendo yako.
anayajua matendo yako.
Mwambie kwangu utajificha, kwa ndugu na jamaa utajificha, lakini kwa Yesu anayajua.
Kwangu utajificha, kwa ndugu na jamaa utajificha,
Heri wafu wafao tangu sasa katika Bwana,
Amen. Yes.
ili wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yanafuatana nao.
Amen. Yes. Nao
Matendo yanamata ukiwa duniani haujafa na baada ya kufa, matendo yako. Na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Gusa jirani mwambie, yako wapi matendo yako ya imani?
yako wapi matendo yako ya imani?
Kwa sababu kusema tu amina na kupiga makofi nayo ni matendo ya imani.
Amen.
Na hii ndio karama ya kwanza Mungu anayoitafuta kwa mwanadamu. Kwanza imani, kumwamini Mungu na ijua imani yako.
Amen.
Ya jambo la pili ni Mungu kukuamini, kuwa mwaminifu kwa Mungu ili na yeye akuamini wewe.
Amen.
Kwa uaminifu wako Mungu akuponye matatizo yako.
Amina.
Nyanyua mikono, sema Bwana Yesu, naapa kwako nitakuwa mwaminifu kwa zaka, nitakuwa mwaminifu, sintatenda dhambi, sintavunja amri zako.
Bwana Yesu, naapa kwako nitakuwa mwaminifu kwa zaka, nitakuwa mwaminifu.
Nisaidie e Bwana kuyafanya mapenzi yako, nisiende kushoto wala kulia, bali nikanyage mahali unaponiongoza, uliponikusudia, palipo nafasi yangu, palipo mapenzi yako. Nijaze nguvu zako, nisaidie e Bwana, nipe kinga, nipe mlinzi, ili wasinivuruge tena katika safari yangu. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Hakuna la kushindikana